Hii sheria ya Ultimate, kwa sababu tushakuwa mabalozi sasa official Cue Master, tutakuwa tunaandaa mashindano ya Ultimate Tanzania, kwa sababu haya mashindano tunao kuyafanya ni ya international, lakini vile vile lazima kuwa kuna mashindano ya local. Kwa hiyo naamini Cue Master ndio itakuwa klabu ya kwanza kuandaa mashindano ya local ya Ultimate ambayo tutakuwa tunatumia Ultimate rules katika hayo mashindano. Kwa hiyo wachezaji ambao wako nje na Cue Master, naomba wajiandae muda wowote kuanzia sasa hivi. Tutatangaza shindano, tutatangaza na zawadi, na hili shindano litapewa thamani kubwa kwa sababu hata Ultimate wenyewe watalibariki, kwa sababu tushakuwa mabalozi wa Ultimate. Sasa ni jukumu la Tanzania kuipokea sheria ya Ultimate, kuipeleka sehemu nyingine ya nje na Tanzania. Naamini kama tutakuwa tunaifuata vizuri, ni sheria nzuri ambayo itatupelekea kupata mafanikio makubwa, kwa sababu ni watu ambao wako sehemu nyingi za dunia na zawadi zao ni kubwa vile vile. Kwa kama ni mchezaji ana malengo ya kupata hela nyingi katika mashindano ya kupitia mchezo, kupata hela nyingi katika mchezo kupitia hii sheria ya Ultimate, kwa sababu ina wawekezaji wakubwa ambao wana pesa nyingi. Kwa hiyo ni rahisi wao kuonyesha vipawa vyao na kuwalipa. Kwa hiyo wachezaji wa Tanzania, naomba mjiandae, muwe tayari kuipokea Ultimate muda wowote kuanzia sasa hivi. Cue Master tutaandaa shindano la loko, na naamini kama itakuwa ratiba itatupendeza kwa mwakani, tutafanya international tournament ya Ultimate, kwa sababu wao wako tayari sisi kuandaa mashindano muda wote na wakati wowote tutakapohitaji. Kwa hiyo naamini tukishaimaster hii sheria, tutawaruhusu sasa na wageni kuja kuingia kushiriki haya mashindano katika ardhi yetu ya Tanzania ambayo itaandaliwa na Cue Master Billiard Center.
Mimi nakushukuru sana.
Asante sana.